Tunaanza kumwona mchizi hapa akimtaka mwanamke wake akaongea na msela ambaye ni jirani yao atoe gari yake ili wao wapite, lakini msela aligoma kinoma, yani tena kwa dharau kubwa naambiwa. Karibu kwenye bonge moja la filamu mtu wangu linaitwa A Letter of Love, yani barua ya upendo. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Asubuhi kumekucha, anataka kwenda kazini. Huyu mchizi anaitwa Grant. Akuta gari imeziba getini pale, ikabidi amuulize mlinzi wao kuwa hii gari ni ya nani. Huyu mchizi ni mlinzi wa hapa, anaitwa Basil. Basil akamwambia kuwa ni ya mpangaji mpya ambaye amehamia hivi karibuni pale. Kwa hiyo meneja wa nyumba amempangisha mtu bila kusema. Ni mtu mmoja hivi mwembamba na mzuri sana, ni mwanamke. Nimeletewa wakala mwingine wa shetani hapa karibu sasa naona. Mchizi akupendezwa kabisa na ujio wa bibie hapa, akamwagiza kwa hasira Basili kama vipi akamuite ili aje atoe gari yake pale. Basili akagonga hapa, ikatoka pesi moja ya kwendo naambiwa, ipo kwenye usingizi mzito naambiwa. Huyu anaitwa Lauren. Basili akamweleza kuwa akatoe gari yake pale, kuna mtu anataka kutoa gari yake, lakini bibie akamwambia gari yake iliharibika, hivyo labda ampigie fundi aje aitoe pale. Basili akagoma kinoma. Wakati wanaongea pale, Grant akawa ameingia. Sijui wewe ni nani, nataka ukatoe gari yako pale haraka sana, nina kikao mimi na wai. Kama nikikosa hicho kikao utalipia nakwambia. Samahani, gari yangu ilizimika pale wakati natoka zamu yangu ya usiku kazini, kwa hiyo naomba nimpigie fundi wangu aje aitoe pale. Mchizi alimmandi kinoma bibie unaambiwa. Kwa hiyo mimi niende nikaitoe niiweke kichwani kwangu ndo niitoe pale, si ndio? Au niagize taxi wakati na gari ndani? Kaitoe gari yako pale, lakini lile sio kosa langu mimi. Mchizi alimwakia sana bibie, akahisi kafanya makosa makusudi. Kama umeshindwa kuwa mwelewa, basi kaichukua ile gari pale uiweke kwenye kichwa chako uitoe pale njiani, sawa? Bibie akasepa kwa hasira unaambiwa. Basili alimcheka kinoma mchizi unaambiwa. Grant alifoka sana pale, mwisho akawa amesepa zake. Lauren akaamua kumpigia simu meneja wa hizi nyumba kumweleza kuhusu usumbufu ambao ameupata kutoka kwa jirani yake. Bibie alifoka sana pale unaambiwa. Mchizi naye upande wa pili huku akampigia meneja wa zile nyumba kumpa malalamiko yake. Alimfokea sana meneja juu ya tatizo ambalo amekutana nalo asubuhi. Kama nikikosa ule mkataba nitawashtaki wewe na huyo mpangaji wako. Sasa baada ya muda kupita, Grant amerudi zake usiku leo akiwa amelewa kinoma, yani wa kumfungulia geti hayupo, ikabidi afungue mwenyewe tu. Mchizi kaingia na ndinga ndani, mziki mnene kwenye gari unaambiwa, halafu yuko na bebe kwenye gari yani wote wako maji unaambiwa. Sasa zile kelele za mziki zikawa zimemshtua Lauren huku, ikabidi achungulie dirishani ajue tatizo ni nini. Akamkuta mchizi yuko busy na bebe mkali anacheza tu unaambiwa. Watu wakaendelea kuselebuka tu pale. Sasa leo Grant ametoka zake mishemishe, akakuta ile gari imepaki pale pale mlangoni, ikabidi ashuke ili azungumze na mlinzi. Baada ya kukwambia yote yale, bado umeruhusu apaki hapa? Basili akajitetea kuwa hakufungua yeye geti. Mchizi akaagiza aitiwe yule bibie. Ghafla Lauren akawa ametokea pale. Una matatizo makubwa sana wewe, inakuwaje unapaki hapa mlangoni, unaziba njia ya kuingilia? Sikulaumu wewe, na mlaumu huyo sponsor wako aliyekukodishia hii nyumba. Kama unawalipia nyumba malaya wako bei rahisi ni wewe, sio tatizo langu mimi. Mimi napambana kwa pesa zangu nakwambia. Wote huwa mnasema hivyo tu. Mchizi akaagiza bibie aitoe gari yake pale. Naweza kufanya chochote hapa kwa sababu nimelipia mimi. Kama nitakuwa nimekukosea jiue. Bibie akasepa kwa dharau naambiwa. Dawa ya jeuri ni jeuri tu. Mchizi akahisi anadharaulika kinoma yani. Hasira zote akazimalizia kwa Basili hapa. Baada ya songo mbingo kupita, bibie akampigia simu tena meneja akimlalamikia kuwa anasumbuliwa na mpangaji mwenzake, na wakati anataka kuhamia alimwambia namna kazi yake inavyompa mawazo. Bibie alifoka sana naambiwa. Mwisho akamwambia kuwa itafika hatua atatafuta sehemu nyingine itakayompa amani. Meneja alipompigia mchizi naye akadai kuwa bibie hana heshima kabisa hata kwa watu ambao wamemzidi umri, hivyo akamwambia kuwa ampigie mwambie atoe gari yake pale mlangoni ili akirudi asikute pale. Sasa mchizi leo akiwa anarekebisha ndinga yake hapa, akapita Lauren. Alikuwa amependeza kinoma naambiwa. Mchizi alipomuona tu akapagawa unaambiwa. Muone huyu mtoto wa Jezebel anajaribu kuwatega wanaume kwa mavazi yake, hawezi kunipata mimi. Nitahakikisha anaondoka kwenye hii nyumba. Nilimwambia meneja alete mtu ambaye anajielewa, ameenda kumleta malaya wake. Ona sasa, mjinga kabisa huyu. Leo Lauren amekuja kutembelewa na mpenzi wake hapa. Huyu mchizi anaitwa Pedro. Wapo kwenye mahusiano kwa takriban miaka 5 sasa, na Pedro anaishi zake Canada huko. Mchizi alipasifia sana hapa ndani unaambiwa. Bibie alishangaa kinoma kumuona mchizi yuko hapa. Pedro akamwambia kuwa alitaka amfanyie surprise tu, na akamwambia hawezi kurudi tena Canada bila kufunga ndoa na yeye. Utani wa hapa na pale ukaendelea baina ya ndege wapenda nao. Mchizi akamwambia Lauren kuwa ana njaa kinoma yani, kama vipi akampikie maana amemisi mapishi yake. Bibie akasepa jikoni. Muda kidogo ukapita, Pedro akaaga na sepa zake kwenda nyumbani. Wakiwa hapa nje wanaagana, mchizi akawa ameingia na ndinga yake hapa. Bibie alipomuona tu akamtaka Pedro asepe kabla yule kichaa hajaanza kufanya maajabu yake. Sasa wakashangaa kumwona mchizi amepaki gari yake getini, tena ameziba njia ya kupitia yani. Mchizi kwa mbwembwe huku akipiga miruzi akashuka na kuelekea ndani. Sasa mchizi alipomtaka atoe gari yake pale, Grant akamwambia kuwa anapaswa muulize mpenzi wake namna ambavyo wanapaki gari hapa, kisha akasepa ndani akidai kuwa anaenda kupumzika, amechoka sana. Pedro alimaindi kinoma lile tukio. Lauren ikabidi amtulize tu kwanza mpenzi wake. Naendaje nyumbani sasa kama Gari yangu iko hapa na nashindwa kupitisha nje. Kuna vichaa wengi sana kwenye nchi. Ndiyo, jirani yangu ni kichaa kabisa. Tena humjui tu. Sasa muda kidogo kapita, Lauren leo akiwa anasepa kazini akapewa taarifa kuwa kuna mteja anapaswa kumhudumia nyumbani kwake. Akaomba pewe namba za huyo mteja ili apange naye ratiba ya kupata huduma. Usiku wa leo bibie akiwa anaongea na mpenzi wake akamwambia kuwa weekend yake bado haijaiweka sawa kwa sababu ana mteja wake wa kumhudumia nyumbani kwake. Hivyo kesho ataongea naye ili aiweke sawa ratiba yake. Bibie leo kampigia simu mteja wake na kujitambulisha kuwa yeye ni Dr. Lauren. Wakati wanazungumza sauti ikawa inasikika pale pale yani. Kumbe mteja mwenyewe ni Grant unaambiwa. Dr. Lauren alishangaa kinoma yani. Grant akagoma kuhudumiwa na bibie kabisa. Sasa Pedro akawa amekuja kumtembelea mpenzi wake Dr. Lauren hapa. Akawa anamuuliza alifanyaje alipojua mteja wake ni jirani yake mkorofi. Mimi sijui kama huyu mtu ana mwanamke ambaye anaweza kumzoea kabisa. Wapo na asilimia kubwa wanawake wa Nigeria wana vitu wanavipenda kwa wanaume. Hadithi za hapa na pale zikaendelea mtu wangu. Leo ilikuwa ni sherehe tu hapa ndani unaambiwa. Baada ya sherehe mchizi akamwambia bibie kuwa ni wakati wa kuanzisha familia sasa. Bibie akakubali na mipango mingi ikaendelea kupangwa pale mtu wangu. Asubuhi kumekucha, watu wanaenda mazoezini unaambiwa. Kitendo kile kilikuwa kinamkera sana Grant unaambiwa. Kwenye maisha haya unakaa nyumbani kwa mwanamke, unakula chakula chake na mwili wake kwa wakati mmoja. Huyu mwanamke ataleta mwanamume mwingine tu hapa. Subiri, tutaona. Lauren na Pedro akiwa sebuleni, Lauren akaokota simu ya rafiki yake wa siku nyingi ambaye anaitwa Oji. Akamwambia kuwa anategemea kuja Lagos siku chache zijazo. Dr. Lauren alifurahi kinoma kwa sababu atakuwa amepata company. Utani wa hapa na pale ukaendelea mtu wangu. Grant kama kawaida yake leo amerudi nyumbani akiwa amelewa kinoma yani. Kwenye ndinga yake amebeba warembo wawili unaambiwa. Mziki ulikuwa juu sana unaambiwa. Mchizi aliyakata sana pale nje unaambiwa. Zile kelele za mziki zikamshtua Dr. Lauren huku chumbani. Ikabidi akatazame nini ambacho kinaendelea pale. Akamkuta mchizi anayakata na mademu wawili unaambiwa. Mchizi hakujali kama anawakera majirani wala nini. Akaendelea kuyakata tu pale unaambiwa. Pedro naye ikabidi aje atazame nini ambacho kinaendelea hapa. Anafanya nini huyu na mademu wawili? Baby, hii inaitwa threesome. Ni ulimbukeni wa mapenzi huu. Sidhani, maana ni maamuzi tu haya. Una maana gani? Ushawahi kufanya? Mchizi kusikia vile tu akaomba wakalale, hakutaka stori nyingi unaambiwa. Maana akiendelea anaweza kuzingua tu hapa. Kisha wakarudi kulala. Mchizi aliserebuka kinoma pale unaambiwa. Mwisho akawapeleka ndani kumalizia sherehe yake. Hatimaye Oji amekuja kumtembelea rafiki yake Dr. Lauren leo. Kwa hiyo umekuja Lagos kufanya nini hapa? Kuna rafiki yangu ametoka Marekani, ameniagiza nije kula naye maisha hapa. Nimekuja kuwa naye hapa. Oji ni malaya kinoma yani. Alipofika tu hapa akaanza kuulizia wanaume. Stori za hapa na pale zikaendelea kupigwa na marafiki wawili unaambiwa. Usiku wa leo wakati wanapiga stori zao hapa, Oji akamuulizia Pedro kama ana mpango wa kumuoa Dr. Lauren, lakini Lauren akamwambia kuwa hata Pedro amemgusia hilo swala, lakini kwa sasa bado kama mwezi mmoja hivi atatoa maamuzi yake. Oji alilisifia sana penzi la rafiki yake kwa kukaa takriban miaka 5 hivi wakiwa kwenye mahusiano. Sasa leo Grant akawa zake busy na simu, Oji akamwona mchizi, alimtamani kinoma yani. Jamani, huyu mwanaume ni mzuri, kama nisipomuonja huyu nitakuwa najikosea mimi yani. Ni mzuri jamani, ngoja nikaongee na Lauren. Lauren akiwa anajiandaa kuondoka hapa, Oji akawa ameingia. Kwa nini hukuniambia kuwa unaishi karibu na mwanaume mzuri hivi? Haumjui tu yule, ni mkorofi sana yani. Hilo alinihusu mimi, mimi nimempenda na lazima nilale naye yani. Nikwambie kitu, hapendi wanawake yule, sio kwangu, hebu niangalie. Lauren akamtakia kila la heri rafiki yake pale, kisha kasepa. Wakati mchizi anatoka, Oji akajishobokesha pale, lakini mchizi alikuwa busy na mambo yake tu pale, hakujibu wala nini. Bibie alishangaa kinoma yani. Lauren anacheka tu pembeni unaambiwa. Mchizi akawasha ndinga kisha kasepa, lakini Lauren alicheka sana pale yani. Unacheka nini sasa? Sikukuonya wewe, bora umejionea mwenyewe. Nachelewa kazini mimi. Kwa heri. Bibie leo anajiandaa kwa ajili ya mtoko na mwanaume wake Pedro. Ghafla simu yake ikawa imeita. Alipookota tu, Pedro akamwambia kuwa amepata dharura, hivyo mtoko wa leo hautawezekana tena, labda wafanye kesho. Bibie alichoka kinoma unaambiwa. Bibie akawa ameketi zake sebuleni, akaja Oji hapa. Alishangaa kinoma kumuona hapa wakati alikuwa na mtoko huyu. Akamwambia kuwa Pedro amepata dharura, hivyo mtoko wako umekufa. Wewe unaenda wapi sasa? Na hukuniambia kama una mtoko leo. Mbaba wangu amenipigia simu akaniomba nikaonane naye, kwa hiyo usinisubiri. Bibie alimsifia kinoma Oji kuwa amependeza hapa, kisha Oji akawa amesepa. Hauwezi kuamini yani, Oji yupo kwenye mahusiano na mpenzi wa rafiki yake Pedro, na aliyewaona alikuwa ni Grant hapa, jirani wa Lauren. Alishangaa kinoma kuona hapa watu wanaendelea kula bata na mbiwa. Mchizi hakujali sana wala nini, akawaacha waendelee na bata lao. Dr. Lauren asubuhi anataka kutoka na gari yake, njia ikawa imezibwa hapa. Alipiga sana honi unaambiwa. Mwisho akatoka kwa hasira kwenda kumfokea mchizi akihisi amefanya makusudi hapa. Alipofika tu pale akamfokea kinoma, lakini mchizi akamwambia kwa upole kuwa miguu yake haifanyi kazi kabisa, ndio maana hawezi kutoa gari hapa. Akaomba msaada pale, Lauren ikabidi amuite Basili ili wampeleke ndani. Bibie akampa matibabu ya awali pale, mwisho akamwachia maelekezo Basili kama mchizi akiamka basi ampigie bibie ili ajue Kinachoendelea pale. Bibie akawa amesepa. Muda ukawa umepita, mchizi ameamka leo yupo sawa. Akamshukuru sana bibie kwa kila ambacho alikifanya jana pale. Akataka kuendelea kuongea naye, lakini bibie hakutaka kabisa, akasepa zake. Hili jambo lilimuumiza sana mchizi. Kama kawaida tena usiku wa leo Oji anakula bata na mpenzi wa rafiki yake hapa. Wanatanua tu hawajali wala nini unaambiwa. Grant akawa amewaona tena, alishangaa sana kwa hili. Kwa nini wanamuumiza mwanamke mzuri kama huyu? Kwa nini wanaume tunapofushwa na vitu vya kijinga? Sasa huyu ana uzuri gani wa kumzidi Lauren? Napaswa kumwambia kinachoendelea huyu. Ana moyo mzuri sana yule binti. Sasa asubuhi ya leo Pedro anaenjoy na Lauren hapa. Grant akawa amewaona. Napaswa nimsaidie huyu msichana kutoka kwa huyu jamaa, maana anamtesa tu huyu. Leo Grant akiwa ndani akasikia mlango unagongwa. Alipofungua tu akakutana na hiki chuma hapa. Ehe, nikusaidie nini? Haujanitambua? Mimi ni rafiki wa jirani yako, naweza kuingia ndani? Rafiki yangu hayupo na ninahitaji company. Mchizi akamgomea bibie asiingie ndani kabisa. Oji hakuamini kabisa hili. Mchizi akafunga mlango kabisa. Bibie alishangaa kinoma kuona kakataliwa na mchizi. Usiku wa leo mchizi anawaza kinoma namna gani ambavyo anaweza kumfikishia taarifa Lauren kuhusu penzi la Oji na mwanaume wake. Mchizi aliwaza sana yani, akahisi pengine akienda kumwambia anaweza kuhisi anamtaka yani. Mwisho akapata wazo la kuandika barua bila kujitaja jina lake. Ikabidi aiandike asubuhi yani. Asubuhi kumekucha, mchizi akaanza kuandika barua yake ambayo aliipa jina la A Letter of Love, yani barua ya upendo. Kisha akaeleza kila kitu ambacho alikiona kwenye ile barua, lakini mwisho wa kuandika jina la mwandishi. Sasa wakati mchizi anaenda kazini, akamwomba Basiri aongee naye kidogo. Akampatia barua na kumwambia kuwa ampe Lauren akiwa peke yake. Usimpe hiyo barua akiwa na rafiki yake, sawa? Mpe akiwa peke yake. Basiri akachekacheka pale. Mwisho mchizi akampa na noti pale. Alifurahi kinoma Basiri, unaambiwa mwambie barua imetoka kwa mtu ambaye haumjui hata wewe, sawa? Basiri akawa amekubali pale. Sasa Dr. Lauren amerudi zake kutoka kazini. Basiri akawa amemfikishia ile barua pale. Mchizi katimiza masharti ya kumkuta peke yake hapa, na hata alipoulizwa imetoka wapi akamwambia kuwa aliyempa hata yeye hamjui kabisa. Bibie amefika zake ndani, ikabidi aifungue ile bahasha ili asome kila ambacho kimeandikwa mle ndani. Bibie alishtuka kinoma kuona ule ujumbe. Hakuamini kabisa kama mwanaume wake na rafiki yake wanaweza kumzunguka vile. Muda kidogo ukapita, Grant amerudi kutoka kazini, ikabidi amuulize Basiri kama amempa barua Lauren. Basiri akatoa ripoti yake kuwa amempa akiwa peke yake kama alivyomwagiza tu mchizi. Mchizi akasepa zake. Bibie akaendelea kuisoma zaidi ile barua, mwisho akampigia rafiki yake kutaka kujua kama atarudi hii leo. Oji akamwambia kuwa anarudi nyumbani. Bibie akamwomba Mungu ampe nguvu na akili ya kulitatua hili tatizo. Oji amerudi nyumbani spidi unaambiwa. Akaweka vitu vyake sebuleni kisha akapitiliza bafuni. Lauren akachukua simu ya Oji na kuandika namba za Pedro. Message alizozikuta zilimtisha kinoma unaambiwa. Akarudisha chapu ile simu alipohisi Oji anarudi. Lauren akajifanya usingizi umemkamata kinoma, akaomba kwenda kulala tu. Bibi alipofika chumbani alilia kinoma yani. Aliona udhibitisho wa kila ambacho ameambiwa kwenye ile barua. Roho yake ilikuwa inamuuma kinoma yani. Kwa nini hawa watu wamfanyie vile yani? Asubuhi kumekucha, Basiri anacheza zake mziki hapa. Yani ni huu mtu popom pom pom. Anamsifia sana mtunzi wa huu wimbo na ile style unaambiwa ni popom pom pom. Ghafla akaingia Lauren. Leo amekuja kumuuliza Basili nani alileta ile barua, lakini msimamo wake ukabaki ule ule kuwa hamjui aliyeleta ile barua. Lauren alikuwa amevimba macho kwa kulia unaambiwa, ndio maana alikuwa na miwani muda wote. Bibi amerudi na mazagazaga kibao unaambiwa. Akakutana na Oji hapa. Uliko wapi? Maana nimekutafuta sana humu ndani sijakuona. Nilienda kununua vitu vya jikoni. Unajua nimemwalika Pedro aje kwa ajili ya msosi wa jioni ili mkutane hapa. Ndege wapenda nao. Ni wazo zuri sana hilo. Vipi? Mbona miwani tena? Sikulala vizuri tu jana usiku. Macho yangu ni mekundu, kwa hiyo ndio maana nimevaa miwani. Oji akawa amebeba vitu pale na kupeleka jikoni unaambiwa. Wakiwa wanapiga msosi hapa, Oji na shemeji yake Pedro walikuwa na furaha kinomo unaambiwa. Muda wote wanapiga story wawili tu pale. Lauren anawatazama tu pale. Na imani mmefurahia chakula sasa eh? Wewe ni mpishi mzuri sana duniani. Bibie akawa anakata yepo kwa nguvu naambiwa. Pedro ana bahati sana kuwa na wewe. Hiki chakula ni kitamu sana yani. Sidhani kama ni kweli. Nafikiri nyie ndo mna bahati kuwa pamoja. Bibie alikuwa na hasira kinomo naambiwa. Baby, uko sawa? Usije kuniuliza tena hivyo. Bibie akachafuka naambiwa. Naomba mniambie, ni kwa muda gani mmeficha hili? Au kwa sababu siweka sumu kwenye chakula chenu eh? Mwanaume uliyemfuata ametoka Marekani ni Pedro, si ndio? Aibu ikamkamata shoga mtu pale. Kipi nilikuwa sikutoshelezi wewe? Baby, kisu hicho, kisu hicho. Bibie akawataka wamalize chakula, kila mmoja aweke vitu vyake asepe hapa ndani. Hivi kama ungekuwa wewe umefanyiwa hivi, ungewafanya nini hawa watu? Lauren kwa hasira ametoka nje na mlinzi akawa anamzuia hapa. Sasa wakati anamzuia, bahati mbaya akadondokea barabarani. Kidogo agongwe na gari ya Grant hapa. Mchizi ikabidi awahi kumpa msaada bibie, akambeba na kumpeleka kwake. Upande pili huku Pedro amechanganyikiwa kinoma yani. Oji akaja na begi lake hapa, kisha akamtaka Pedro aondoke naye pale. Nilikutosheleza hamu zako zote za kimapenzi, ukasema mimi nakuridhisha zaidi yake. Wewe unachojali ni mapenzi zaidi, si ndio? Siwezi kuwa na wewe mimi. Tafuta mwanaume wako, unazeeka ujue, na Usinifuate mimi. Mchizi akawa amesepa. Upande wa pili huku Lauren anabembelezwa na Grant hapa. Nimekuwa mwaminifu kwa Pedro miaka 5 sasa, lakini amenisaliti kwa rafiki yangu. Nimemkosea nini? Mchizi akaendelea kujipakulia minyama hapo naambiwa. Bibie alilala hapa kwa muda mrefu sana naambiwa. Ila ameshtuka tu, ikabidi aulizie amelala hapa kwa muda gani, lakini kichwa kilikuwa kinamzingua kiasi. Nikuletee chakula? Ni saa ngapi sasa hivi? Saa 2. Bibie alishtuka kinomo naambiwa, akataka kusepa pale. Mchizi akawa amemzuia, lakini bibie akalazimisha kiasi, mwisho mchizi akamruhusu. Mchizi kumekucha leo amekuja kumjulia hali bibie, na mwisho akampa mwaliko wa kushiriki chakula cha asubuhi pamoja. Bibie akaomba jiandae kidogo, hivyo ataenda kushiriki pamoja naye. Mchizi alikuwa ameandaa breakfast tamu sana unaambiwa. Bibie ikabidi ashangae kwanza. Sikujua kama nyuma ukorofi wako ule ulionionyesha siku ya kwanza kuna uzuri wako pia upande wa pili. Mchizi ikabidi aombe msamaha tu kwa kila ambacho alimfanyia bibie siku ile. Yule sikuwa mimi. Ehe, niambie ilikuwaje? Nilikuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo wewe unaishi. Rafiki yangu akaja kutoka Abuja na akalala na mwanamke wangu. Pedro leo amerudi kwa Lauren huku akitaka kuomba msamaha kwa bibie. Mchizi akataka kuingia ndani lakini alikataliwa kinoma na mbiwa. Najua bebi nimekosea, lakini tuvunje uchumba wetu wa miaka 5 kisa yule mwanamke. Sijafanya hivyo kwa ajili ya kile kitu. Bibie akasepa ndani unaambiwa. Leo Lauren na Grant wapo busy wanatazama filamu kwa pamoja hapa. Mwisho wakajikuta wamezama kwenye hisia nzito unaambiwa. Mibusu ya amani ikatembea pale mtu wangu. Hadithi nzuri ya mapenzi ikaendelea kuandikwa baina ya ndege hawa wawili wanaopendana mtu wangu. Kumekucha, bibie akataka kusepa kwenda kwenye geto lake. Mchizi akamgomea kinoma. Kwa nini tusiitumie hii siku pamoja? Bibie akawa amekubali pale, lakini akaomba kama vipi aende akaandae chakula kwanza. Mchizi naye akaomba kuongozana naye. Leo jikoni hapakuwa panapikika, yani ni michezo ya hapa na pale inaendelea pale mtu wangu. Hivi wewe ukiwa kwa mpenzi jipya kuna kitu gani ambacho huna unapenda kukifanya na mpenzi wako? Tuandikie maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Mchizi leo amemletea zawadi ya cheni bibie, na hii cheni imeandikwa A Letter of Love. Bibie alifurahi sana yani. Mchizi akamvalisha pale na nini, bibie akafurahishwa na yale maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa pale. Mwisho akamkumbatia mchizi kwa furaha unaambiwa, lakini akakumbuka kitu pale. Kwa hiyo ile barua uliandika wewe? Mchizi akawa amekubali hapa. Bibie alishukuru sana unaambiwa, uliokoa sana maisha yangu na wewe umeokoa sana maisha yangu pia. Penzi shata shata likatarada dipalo unaambiwa. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu. Hii ni Zurio TV na mimi naitwa RIO. Endelea kucomment, kushare, kulike, kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV.